Naam, tuko saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko majira ya saa 9, saa 10. Tuko tarehe 7 mwezi wa 7, yani ni 7/7. Kwa wale wazee wetu, wazee wa Ngwasuma ambao wako Kakuma, salamu kwenu. Ejidi Kizenga Tembele, salamu kwako. King Sel, the only one king from USA, salamu kwako. Biondo Kilamba Mawe, salamu kwako. Dieudonné Butoto, Misha kutoka Michigan, salamu kwako. Ejide Kizenga, salamu kwako pia. Kizabe Ayeba, Kiskandeke, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko Baraka1 TV. South Africa tuna watu wengi sana kule ambao wako wanatusikiliza. Leo nawapa big up sana wazee wetu, wazee wa usalama barabarani, polisi wa barabarani hawa pesere wa Baraka pale Alunja. Big up sana wazee, chapeni kazi bwana, chapeni kazi. Lakini kuna kitu kimoja pia lakini kabla sijazama sana, nauliza tu kwa wazee wangu pale, nafikiri watanielewa, wanatusikia. Hivi ina maana gani kwamba moto inabeba watu watatu, inakuja inafika pale pembeni na ofisi zenu pale, inasimama, mnaiona, wanashuka, motari anakuja pa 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 kama kawaida, sawa. Kisha abiria wanapita na miguu tena pale mbele yenu, tena anawapakia watatu, anaenda nao na mnaona. Je, hamuoni kama hii inavuruga usalama wa raia na pia usalama wa barabara? Kwa nini mnaruhusu watu wako wanapanda watatu kumoto? Bora hata kidogo wawili tuseme sawa, lakini watatu wazee, watatu wanaumiza abiria. Huu mmoja wa mwisho anaendaga iko naikalia chuma, yani moto ikiumba hivi kidunde anaanguka. So mkiangalia hilo swala wazee muweze kulirekebisha. Kama mtu ni kama ni wawili sawa, lakini watatu msikubali watu wako wanaenda watatu kwa pikipiki mzee. Nafikiri ni mawazo yangu. Ni mawazo yangu bwana, tusaidiane hivyo ili tulinde raia na mali zao. Lakini kazi yenu bwana sio mbaya sana. Sio mbaya sana. Mnafanya kazi nzuri, hongera kwenu. Tuzungumze hili swala na Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Kama hujaungana na sisi, wasiliana na sisi, ama kama pia ushawasiliana na sisi, tuendelee kuwasiliana sababu lengo letu ni kuimarisha mambo yaende mbele. M23 makahoko ambao walikuja kwa ajili ya kurenforcer mafro mbalimbali, wale wasungusungu ambao mimi nawaita hivyo sungusungu, wanamgambo wale walikimbia porte disparu, wakaleta wa Eritrea, wa Ethiopia, sijui wa nani makahoko wanaishia. Na pia raia wa Bukavu wanalalamika sana kutekwa magaidi wa M23. Wako wanazidi kuwateka vijana, kuwaingiza kwenye msafara wao. Wako wanazidi kunyanyasa raia maeneo kote ambako wao wanashikilia. Sasa hii inakuwa iko na tatizo kubwa kwa raia. Wanawachoka, wapendi kusikiza watu wanaendelea kuwa pamoja, kuendelea kuona katika hayo maeneo ambako wanapatikana. So ndo haya ambayo tutayazungumza kwa sasa hivi. Nafikiri ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza vizuri, ni kuendelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Watu wengi wanapenda kusikiliza sauti ya the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, lakini sio kwamba anasema mimi na sauti ya kipekee. Ni vile kila mtu ana mambo yake bwana, kila mtu ana talent yake. Kwa hiyo tupeane maua. Tupeane maua tukiwa bado tupo hai bwana. Makahoko wa M23 ambao walikuja kama vile renfort kwa ajili ya kusema kwamba wavunje aksi ya Uvira, Walungu kule kwa mzee wetu, wavunje sehemu mbalimbali zote kule, wanashindikana. Walikuja na mateni zao sasa vile za walinzi wa muparki ya Kahuzi Biega ama sawa muparki ya Nyiragongo. Unaona? Walikuja saa saba na bakaka security ya hii mashirika zetu hapa za ulinzi. Eske kabisa hata mwanamwe kabisa. Gisi mlikuwa mnawaona wale wa jamaa. Eske wale wanaweza pigana? Lakini kitu cha kushangaza kwamba wale walikuwa makamanda wetu wa Fardc. Walikuwa makamanda wetu ambao walilazimishwa wakaingizwa kule. Si mnakumbuka wakati vita inapamba moto Goma, wamoja waliweza enda Rwanda wakaenda kujisalimisha kule. Sasa wale wote wakawarekipere tena wakawarudisha M23. Wamoja waliuliwa, ili tuliongee kweli. Walipunguza wamoja wakaua wamoja, na wengine wale ambao walisalia salia. Ngoja tutakuja kupata marevelation mingi sana. Mauaji yenye watu walifanya kuwaua makamanda wetu. Ngoje, ngoje. Kuna siri kubwa sana ambazo ziko hapo. Tuko na siri kubwa sana za hii vita. Sasa wakati waliwakamata wakaanza kuwapeleka kwenye mafunzo, kuwaingiza ideology yao ya M23, AFC na RDF. Sasa jinsi wako wanawatreat wale watu, makamanda wetu wanawatreat vibaya. No food, no muda wa kupumzika. Yaani mtu yuko stress, full stress mkichwa. Ananiambia utapigana. Yoza kaka na kati ya kan oyebi ke mwasi na yo aza wapi au sala nini, bana na yo bazolia nini, eske baokende classe obi baokende te. Donc oyebi eloko moko te epa na yo. Aya, lobelanga kaka yo oza militaire, oza na kati ya formation, ration unakula ni mara moja bui. Oh, bui nde pesa ka mutu force biloko biloko bla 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 mingi. Sangapi utakuwa kuna mwili? Ndio maana unaona ni balikuwa wote wanakondeana mpaka tunasahau ba Fardc na polisi yetu na mapiti yetu ya maveni ya makartier. Tunawasahau. Maana ukiwa bashakonda bashakonda. Sasa unafika mu Bukavu, tomoni lisusu mboka na biso. Huko kwa mavuruzi atuendi. Unajua walikuwa ni wangapi? 4000. Ndio habari nakupa hii. Mabunduki zenye walikuwa biko nazo, Waumwa kila mtu amanye. Wanasema waake amanye. Hii inakuwaga saa tuko mu vita. Vita inakuwa moto. Unasikiaga waake amanye. Waake amanye. Yaani kila mtu ajijue, kila mtu njia yake. Sasa hapa hakuna tena komandema. Utaenda kushoto, kuenda kulia, wapi? Sambarari. Unaona? So wakaweka mabwaga chini, wakaweka silaha chini, wakajikimbilia zao. Huko mmoja tuliwapokea wanakuja Uvira, wengine tuliwapokea wameenda Walungu, wengine wameenda Kalehe, na wengine si bana beki. Biko hapo mule mule ndani mkarti basha sepa. Sasa banza tafuta watu hawaonekani. Nashukuru sana kwa sababu mmesikiza mawazo yetu na ombi letu kwamba ondokeni, msipigane na ndugu zetu, msipigane na ndugu zenu, mtakufa bure. Unaona? Nafikiri mmesikiza hiyo na ni jambo la heri sana. Tumeshukuru kuona mmeweka silaha chini na kuwakimbia magaidi wa M23. Lakini hile haitoshi, mmefanya makosa. Sisi tulikuwa tunasema hivi, zile bunduki ziwageukie wao. Unaona? Ama mnakuja nazo. Sisi tuko na besoin ya bunduki za mupya. Sisi chukua mabunduki za mingi, tunataka zingine za mupya, hizi walileta zile ndio tunataka zile, mngezileta. So mnakuja mikono mitupu. Okay, najua mnaogopa nini kwamba ya hawezi enda kufuroko na bunduki, lazima itakuwa nani kula.
Nani kuna? So ukitupa bunduki yako huko wako sasa raia hivi inakuwa iko ni simple sana kuweza kupita. So inakuwa iko ni jambo la heri sana, na mmefanya akili ya ungwana kurudi. Karibuni sana ndugu zetu, nyinyi ni ndugu zetu, na wale wote ambao wako ndani ya mvuma ya M23 wasiwadanganye. Wasiwadanganye ndugu zangu, mkongomani yote yule. Hapa nazungumza na wakongomani wenzetu ambao wako ndani ya M23. Msidanganyike na kitu, au makahuku wako wanaondoka. Wataondoka kusate kwa kinguvu ama kwa amani. Force yenye tuko tunatengeneza ya wazalendo na Fardc. Eske mnajua kwamba tuko plus ya 9000 wazalendo? Axe ya hii tu hapa ya plane ya Ruzizi tu. Hapo sijakamata Walungu, Kalehe nafasi nyingine. Hii tu ya Ruzizi hapo. Uvira Kamanyola, nani Uvira Luvungi tu kupanda hivi. Hapo bado siingia Fizi huku. Please ya 9000 wazalendo. Alors, siri nyingine ni kwamba tumepewa silaha. Tuko na silaha ba. Tuko na bunduki. Na hivi gisi serikali imesema kwamba masuala ya msosi msijali, na mishahara msijali. Identification inafanyika, wazalendo wanakuwa identify, wanaingizwa mu systeme ya pay, wanakuwa wanalipwa mshahara mnono kulingana na rade gisi nasema. Kahoko hauna nafasi hapa. Naona Kahoko hauna nafasi hapa. Rudi kwenu, muda bado kingali. Eske mnata boss, mnaona Rwanda wajane wamekuwa wengi sana, mpaka Rwanda inasema pana, inaanza tafuta mercenaries kutoka Ethiopia. Ethiopia kwa nini? Kule kuko ni ba Tigray na wengine ba rebelle nabo benye biko mu region ya Tigray. Ndio wako nenda beba wale ba rebelle kule, ndio wanaleta huko. Wenye hawana susi, hawana famie, kule njaa inawatesa, hawana kitu. Ndio biko natia huko bakie kufa sama nyama. Barwande bashaisha. Unaona hii? Barwande bashaisha. Wanaweza chukua ba Ethiopia. Aya, karibuni sana. Karibuni sana, sisi tuko hapa, tunawasubirieni. Sisi hatuna uchokozi na mtu. Hatuchokozi mtu, hatuvamii mtu, lakini ukituvamia utatukiona cha moto, usilalamike. Nafikiri ndio hivyo. Hizi dakika 3 ambazo zimebaki tuzungumze kuhusiana na jinsi raia wako wananyanyaswa Bukavu na M23. M23 wameweza kuwateka watu maeneo mbalimbali ya jiji la Bukavu, na hivyo wamewapeleka kama jinsi ulivyosikia kwenye habari zetu za moto. Mtu mmoja ambaye amepona kimeujiza anasema kwamba waliwapeleka wakawafungia fasi hivi mnyumba mko wanaume, vitu kama hivyo. Sasa hii yote ni namna ya nini? Kuishiwa. Wanaishiwa nguvu, hawana nguvu. Unaona, hawana nguvu. Kwa hiyo sasa nguvu zao zinakimbiliwa ni kwa raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo ndo kazi ambayo M23 iko inafuata. Hebu sikiza ndugu yetu kutoka Bukavu.
Mina lancer message mu groupe kusudi kama kuko mwaiko mwa hii groupe mwangefata aende ngambo za essence antuka kule swaswa iko mzuri, banume biko akamatiwa na banatiwa munyumba pale pale mu essence. Alors Mungu ananiponyesha juu na mie balinikamata bakanitia munyumba mule muko banaume ba mingi bebaisha kamatiwa. Sasa nikajitetea, Mungu akanisaidia, nikabambia kama niko mwalimu na niko enda kwa masomo, njo bakanisambisha wa mingi mingi mu français. Alors Mungu anasaidia tu, mimi natoka bananisindikiza mpaka kwa Kibonge, njo kupanda sasa. Messi jambo, habari sasa Messi.
Naam, na hapo ndo mwisho wa matangazo yetu saa 9 hii. Mengine tukutane saa 12 kwenye habari za moto kupitia Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DEJP.